Niwasihi tuinamishe nyuso zetu tunapoomba kukaribisha kipindi kilichoko mbele yetu. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunalihimidi na kulitukuza jina lako, kwa maana wewe pekee unastahili sifa. Asante kwa wakati mzuri ambao umetupatia. Tubariki kupitia kipindi cha mafundisho makuu, kwa jina la Yesu, amina.
Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Habari za jioni. Karibuni katika kipindi hiki cha mafundisho makuu, kipindi hiki ambacho kinatujia katika kujifunza Roho Mtakatifu na hivyo kujua uungu, namna ulivyojifunua, ambapo ndipo kiini cha imani tuliyo nayo. Asubuhi tulikuwa na neno katika lugha ya Kiyunani monogenes, ambalo limetumika kutafsiriwa kwa Kiswahili mwana pekee ama pekee, ambalo limeonekana katika Agano Jipya mara 9. Wakati hilo neno linatajwa, limehusika pia kwa wengine. Yule mjane wa Naini ambaye mtoto wake alikuwa amefariki na Yesu akamfufua alipokutana wakienda makaburini, mwana pekee, monogenes. Halafu limetumika pia kwa yule akida ambaye alikuwa na binti pekee, na neno limetumika pia monogenes. Lakini hilo neno ambalo ni maneno mawili ya Kiyunani, mono na genos, kwa maana ya kwamba pekee, lakini genos ambao pia limetokana na ginomai ambao ni kuwa, kuwepo. Haya tukaangalia muda ule wa asubuhi, na wale ambao hawakuwepo watayaona hapo hewani. Ili nisogee na halafu niruhusu muda maswali, nisogee na hilo neno tena safari hii, kwa sababu hilo neno tuliliona ni mmoja wa aina ya, one of a kind. Wakati watafsiri wengi na wanatheolojia baadhi wasiojua wamelitafsiri wakilihusianisha na wakati, yani alizaliwa, mzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo wakasema ana mwanzo huyu. Lakini licha ya maelezo mengi katika kitabu cha Ufunuo kusema yeye ni Alfa na Omega, Mwanzo na mwisho. Kwa baadhi pia kutojua maana alfa ni herufi ya kwanza katika lugha ya Kiyunani na omega ni herufi ya mwisho katika lugha ya Kiyunani. Wengi pia wakidhani ana mwanzo na ana mwisho, wakati Biblia inasema yeye ni mwanzo na mwisho, sio ana mwanzo na mwisho. Ndio maana nikaeleza ile lugha pia kwa Kiyunani inamaanisha yeye ndiye ameseti vitu kuweko peke yake. Sasa ninahitaji nisogee kwa karibu, maana tulisoma ile Matendo 13 mstari wa 33 ambayo inasema, na nukuu, Bwana aliniambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tukanukuu pia Zaburi 2 mstari wa 7, Bwana aliniambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Tukanukuu pia Waibrania 1 mstari wa 5 wa 6, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Sasa huku kuzaliwa kunachanganywa na kufanyika mwili, ambayo tulianza kusoma katika Ibrania sura ya 10 mstari wa 5, dhabihu na sadaka hukuzitaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sasa tukaona matumizi ya neno hilo hilo monogenes katika Waibrania 11 mstari wa 17, Ibrahimu akamtoa mwanawe wa pekee, monogenes. Lakini tukasema Ibrahimu alikuwa na Ishmaeli. Sasa kwa nini wanasema huyu ni mwanawe pekee? Wale tuliokuwepo tulisoma Wagalatia na tukagundua katika mstari wa 22 na 23 tukaona hii inaeleza alikuwa nao wawili wakati anachukua jukumu hilo, Ishmaeli na Isaka, mmoja wa mtumwa mwingine wa muungwana. Lakini kwa nini anasema huyu ni wa ahadi? Kwa hiyo ile swali monogenes tunapozungumzia kuhusiana na Kristo ama kuhusiana na wengine wote wale, linajengwa kwenye uhusiano, halina mara popote liwekwe katika matumizi ya wakati. Hapana, halina swala wakati, linashughulikia uhusiano. Ni binti pekee kwa yule akida, ni kijana pekee kwa yule mjane. Kwa Ibrahimu Isaka ni wa pekee kwa sababu imetueleza ni mtoto wa ahadi. Katika watoto wote wa Ibrahimu hakuna aliyekuwa na uhusiano huo wa ile ahadi. Hicho ndicho tulichokiona, lakini tukatembea sasa katika maandiko. Sasa jioni hii ya leo tunahitaji kuweza kuona pia, tufungue katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza, soma mstari wa 14, msomaji.
Naye neno alifanyika mwili.
Neno alifanyika mwili. Kumbuka ameanzia ile moja moja, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hiyo ni mwanzo kabisa wa kitabu cha Injili ya Yohana. Sasa ndiye anakuja huyo neno akafanyika mwili. Lugha inatumika akafanyika, sio aliumbika. Ndio maana ninarudia hapo sana hapa kwamba hajaumbika. Kwa sababu kuumbwa na kufanyika kwa Kiyunani, maneno ya Kiyunani hayakubaliani. Kama tulivyoona kwa Kiebrania na aseli pamoja na bara ni maneno mawili tofauti pale. Akafanyika nani, msomaji? Akafanyika nani?
Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee.
Fanyika mwili, kakaa kwetu, Aha. Hiyo sasa monogenes.
Atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Tokaye kwa Baba. Hiyo monogenes kama tulivyoona inahusiana na uhusiano, uniqueness, kama fact, kama ukweli, bila uhusiano na muda, time, havina uhusiano. Hana mwanzo, hana mwisho. Ndio lugha ya kwenye kitabu cha Ibrania, na hiyo ni sifa ya uungu tu. Sasa akafanyika mwana, na ndiyo maana ile lugha ya begotten kwamba ya Kiingereza akamtoa mwanawe pekee, his only begotten. Wanaiona ile ginomai kama kupata, na hivyo ikishakuwa hivyo inakuwa na mwanzo. Akapata mtoto, akazaliwa mtoto, ana mwanzo. Lakini hebu ngoja tuone maelezo yatakayotusaidia tena. Nenda mstari wa 18, Yohana 1 mstari wa 18.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Sikiliza vizuri hiyo kauli. Hakuna nani? Mtu aliyemwona nani? Mungu wakati wowote.
Mungu mwana pekee.
Nani huyo? Mungu mwana pekee, monogenes. Aha.
Aliye katika kifua cha Baba.
Kifua cha Baba.
Huyo ndiye aliyemfunua.
Huyo ndiye aliyemfunua. Sasa kwa Kiswahili ukienda tu utaona ufunuo. Ufunuo. Lakini ufunuo katika lugha ya Kiyunani kuna maneno zaidi ya matatu manne. Ndio maana ukienda kitabu kile cha Ufunuo haitumiki ile neno iliyotumika pale. Badala yake yatumika neno apokalipto. Sasa apokalipto ndio Waingereza wanasema apocalypsis. Ni tofauti na iliyotumika pale. Fenero ambayo pia alitumiki hapo. Badala yake iliyotumika hapo ni exgomai. Exgomai ambayo imetafsiriwa kama ni ufunuo ni kwa sababu hakuna neno la Kiswahili na la Kiingereza litakalo lieleza. Sasa wasemeje? The one revealed, aliyefunuliwa. Lakini anafunuliwa kutoka wapi? Kwenye kifua cha Baba. Sasa ndipo wale wanaosema Yesu alizaliwa kwa Baba kupasuka kifua wanajenga hoja hapo. Sasa ex gomai ni maneno mawili pia ya Kiyunani. Moja ni ile wanasema preposition ek, out, kutoka kwa. Hiyo ni preposition of separation, ni kipatiko cha kutenga, preposition of separation. Lakini lile neno he gomai ambayo linatumika pale linalounganisha sasa hapa kutoka kwa, ngoja nieleze vizuri hapa kidogo. Hilo neno liko kwenye, sikiliza vizuri hapa, kwenye kitenzi kinachounganika na kisifa. Inapounganisha kitenzi na kisifa pamoja, Wayunani wanaita ni participle. Participle inaunganisha kitenzi pamoja na neno. Hilo neno inaweza ikawa nomino Ama kisifa. Sasa hapa ndipo, sikiliza vizuri hapa, preposition ndio inayotumika hapo ya ek, lakini ile mudi sasa hapo ndio utapata shida. Ile anasema hii ni imperative, hii ni sentensi shuruti, anasema ni imperative. Hiyo tunaita mudi kwa Kiyunani. Ukisema hii ni participle, ina kanuni yake. Participle ikoje? Ikoje? Iko hivi, kwenye kile kitenzi kilichounganika na ile adjective kiko kwenye tense inayoitwa aorist. Muniwie radhi, ni huwa anafanya tu asubuhi, waliokuja jioni muniwie radhi kwa kukutwa. Iko kwenye aorist. Tensi yoyote iliyoko kwenye aorist, yani kwa mfano tensi ni wanasema hivi, ni wakati upi uliopita, halafu mwingine wa leo, wakati mwingine ujao, huo ujao wa kesho ujao. Kwa hiyo anasema ni past, present, future. Hizo wanaita tense. Sasa Wayunani wanazo zaidi ya tatu. Ndio maana niwaambia lugha ya Kiyunani ni pana kweli kweli. Na miongoni mwa machozi darasani katika lugha za Biblia Kiyunani. Macho yatakuwa kama unatazamaga pilipili zilizosagwa, na hamna atakaye kusaidia, utapambana tu na hali yako. Kwa hivyo inayo hiyo tense inaitwa aorist, ziko zaidi ya sita. Aorist ina sifa moja, inaelezea kitendo kilichofanyika bila kuelezea muda, lakini kwa wakati uliopita. Nisikize vizuri, kitenzi kilichotokea wakati uliopita bila kukuelezea muda. Kwa nini wako hivyo? Na wakishaieleza hapo wakaunganisha na participle ambaye ni mudi. Wakishaunganisha hiyo, wanataka wakueleze asili ya kitenzi, the nature of action. Na kwa sababu ikiwa kwenye present participle kitenzi ni endelevu. Kama unasema ameondoa gari, ni hivi, utasema hivi anaondoa gari, ikishakuwa participle kwenye present. Kwa hiyo present participle active, ikishakuwa kwenye hiyo anasema anaondoa gari, kwa hiyo kitakuwa unamuona anaondoa leo. Lakini akitumia aorist hatasema anaondoa gari, atasambia ameondoa, lakini kitenzi chenyewe, ile action, hakuelezi ni muda gani, ila wakati uliopita. Kwa hiyo anakueleza tu action undefined, yani huwezi kuifafanua kitenzi, kitendo kinachotokea huwezi kusema ehe, kimeanzia hapa kikaishia hapa. The action is undefined. Hiyo ndio sifa ya aorist. Ikishakuwa kwenye perfect participle, hapo kitenzi kimekamilika, completed action kwenye perfect, hali timilifu. Maana ndio participle inatembea maeneo matatu tu, inatembea kwenye aorist, inatembea kwenye present, inatembea kwenye perfect tense. Sasa hiki exogomai iko kwenye aorist, maana yake ni past. Kwa kuwa iko kwenye past, sikiliza vizuri sasa, iko wakati uliopita na haishughuliki na the action kwa wakati, haina wakati. Ndio maana usije ukajaribiwa hapo ukasema kitu gani kiko hapa, kana kwamba haitoshi. Sikiza vizuri, ikishakuwa active, sorry, ikiwa ni aorist wakati uliopita, moja kwa moja ondoa swala la muda kwenye mjadala, take the time out, time of the action. Hiyo ndio inaeleza wote wanaosema kuzaliwa kwa Yesu kumetokea moja, kufanyika mwili; mbili, kuna kipindi fulani kabla mbingu hazijaumbwa. Maana yake wanahukumiwa na lugha ya Biblia ni waasi.
Sikiliza vizuri, kwa sababu aorist inakutaka usiweke muda wa kitenzi. Sikiliza jambo la tatu, kuna kitu wanaitwa voice kwa Kiyunani, hata Kiswahili nao wanatumia hiyo, kwa Kiingereza wanasema kuna active voice halafu kuna passive voice. Kiingereza wanaishiaga hapo. Active maana yake mchungaji Semba anaongea, maana yake unamuona saa hii yuko active, lakini inamaanisha gani? Anayetenda, subject ni mchungaji anaongea, hiyo nasema ni active voice, yani muhusika anatenda kitenzi fulani. Lakini ukija kwa passive voice, maana yake muhusika ambaye yuko kwenye subject anatenda kitenzi, kile action inashughulika na yeye. So the consequences of the action is acting upon the subject. Kwa hiyo muhusika anashughulikiwa na kitenzi kilichotokea, kitendo kilichotokea. Lakini nisikilize vizuri, kwa Kiyunani kuna voice inaitwa middle voice. Middle voice, sikiliza sasa vizuri, ambayo kwa maelezo ya Kiingereza, kwa maelezo ya Kiswahili bado ni mchakato. Lakini sikiliza, kwa sababu hakuna maelezo yatakayonyoosha moja kwa moja eti kuna voice inaitwa middle kwa Kiingereza, maana hawana matumizi yake. Sasa sikiliza kwa Kiyunani. Inasemaje middle? Lile neno exegomai liko kwenye middle voice. Nini maana ya middle? Sasa angalia vizuri. Kama hii ni mimbari, mimbari kama uko kwenye ile voice wanasema active, maana yake mimbari ikisema inahama ama inahamisha, mimbari inahamisha mic. Labda sijui inaihamishaje. Mimbari inahamisha mic. Hiyo ni active voice. Ikiwa passive, mimbari inahamishiwa mic. Yaani yenyewe ilihitaji kitenzi cha kuamsha, cha kutoa maiki, kinatendewa kwa mimbari. Kwa hiyo mimbari ndiyo inapokea matokeo ya kitenzi. The consequence of the action goes to the subject. Lakini ikishakuwa middle hapa sasa sikiliza. Ikishakuwa middle maana yake ni hivi, the subject yani mimbari, halafu na kitenzi kinachotendeka, focus yote inarudi kwa subject. Yani anachoeleza ni hivi, anayetenda kitenzi pamoja na matokeo ya kitenzi, mtazamo, lengo, shabaha ni subject. Exegomai anayosema ambaye amefunuliwa, anachosema ni hivi, kinacholengwa pale ni yeye akiwa tena akitenda, yeye ndiye anaye, yani focus ni yeye, kila kitu ni yeye, ameingia mwenyewe kufanya hicho. Hiyo inaitwa middle voice. Kwa hiyo iko kwenye aorist, maana yake ondoa muda, ndio maana ya aorist tense. Halafu ikakupeleka kwenye hii ambayo ni participle. Participle kwa maana yake inagongomelea msumari, chomoa muda hapo, usidefine the nature of action. So the nature of action is undefined. Halafu inakuletea middle, maana yake hamisha mwazo lako kwa kile kinachotendeka. Nenda uone hivi, anatenda yeye, yani kitenzi kinakuja kwake yeye kama mtenda na yeye kama anayeshughulikia na hicho chote. Kwa hiyo anamaanisha nini? Subject na the consequence of the action goes to the subject, kila kitu kwake. Sasa ngoja kidogo, nisiendelee, si nikabaki hapa na watu wachache. Nirudi kidogo sasa hapa. Nini maana yake? Nimeanzia hapo kwenye hiyo inaitwa Greek grammar. Tabiri mtoe hela ya ada.
Greek grammar hiyo. Na hiyo nimeingia kwenye elementary Greek 2 na intermediate Greek. Na ndio maana nasema vichwa vyenu viungue. Nimeleta elimu ya miaka miwili kwa muda mfupi. Sasa unapofika hapo ndipo tunajiuliza ni nini? Maana yake ni hivi, marufuku kujadili kilichofanyika, kitenzi kilichofanyika. Kuna wakati uliotumika, ondoa kwenye mjadala. Moja, mbili, aliye kwenye kifua cha Baba ndiye aliyemfunua. Hatuambiwi namna kilichotendeka, ila kinakwambia hivi, aliyetenda ni huyu Mungu. Kwa hivyo hajakueleza chochote namna alivyofanya. Ndio maana utaona Zaburi 2:7, ndiwe wewe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na hiyo nukuu inaendelea, unaiona kwenye Ibrania 1 mstari wa 5, unaiona kwenye Matendo 13:33, ndiwe mwanangu, mimi nimekuzaa. Maana yake ikoje hiyo? Marufuku kujadili. Moja, mbili, ilifanyika lini? The action is undefined. Time of the action is undefined. Na kwa sababu hiyo akatumia participle, lakini akakueleza muhusika ni Mungu, middle voice. Sasa nini hiyo? Naomba sasa turudi uone kilichoelezewa ambacho huenda wote tunasoma hatukielewi. Kwanza twende katika Luka 1 mstari wa 34 na 35. Turudi siku ile tuliyoona malaika ndiye wa kwanza kusema habari za monogenes. Malaika Gabriel ndio wa kwanza wakati anajibu swali la yule msichana. Hebu soma Luka 1:34 35.
Luka 1:34 anasema,
Anasema
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume?
kwamba sijui mme.
Malaika akajibu akamwambia,
Yule Mariamu alitaka kujua the kind of action and the time of action. Sikiliza vizuri sasa hapa. Malaika ona alivyolijibu lile swali, alisemaje?
Roho Mtakatifu atakujia juu yako.
Hiyo ni hoja ya kufanyika mwili. Sio hoja ya kuzaliwa. Msichanganye. Ni ya kufanyika mwili, ambayo katika hiyo pia mwanamke huyu hakuelezewa. Ona anachokieleza hapa, anasemaje?
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Atakuja juu yako, takufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Hiyo kwa sababu hiyo maana yake mchakato na namna gani inafanyika, ondoa kwenye kuelewa kwako. Take that out. Jua tu ya kwamba nani muhusika? The Holy Spirit. Namna gani anafanya? Yeye atakufunika tu. Ishia hapo. Kwa sababu ndicho unachokiona huko Exegomai ni aorist, ni participle, ni middle. Hakuna akili ya kupembua hapo na kupekechea, haipo. Halafu ikoje hiyo? Ngoja tuone jambo hili kidogo. Nenda katika kile kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 18, halafu some mstari wa 20. Hebu soma. Musa alipoomba kuona, halafu Mungu akamchomolea hiyo kuona, akampatia kusikia. Hebu soma.
Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu.
Tafadhali Bwana, mbona umeruka wa 18? Anzia 18 alafu uende wa 20.
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Aha. Nionyeshe. I want to see. I want to behold. Nataka nione. I sight. Na hii ndio Musa sema nataka nione utukufu wako. Soma mstari wa 20.
Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu,
Kasemaje? Huwezi kuniona.
Uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi.
Halafu hakuna mwanadamu ataniona na akafanyaje? Na akaishi. Alichomweleza, nitapitisha, nitatangaza jina langu. Maana yake sio kuniona kwa macho, utaniona kwa kusikia. Kwa sababu Mungu sio sehemu ya viumbe ili aonwe. Mungu anasikilizwa, sio kuona. Sasa nini maana ya Hesabu 12 mstari wa 8? Soma hapo. Hesabu 12 mstari, hauwezi ukaniona Musa.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo,
Alafu anasema kwa Musa utanena mdomo kwa mdomo, hey.
maana waziwazi wala si kwa mafumbo.
Hey. Halafu
Na umbo la Bwana yeye ataliona.
hey. Sasa ukishasoma hapa ni rahisi kudanganyika, alimuona. Aha. Hata wale wazee nao kwenye ile Kutoka sura ya 12 na ule mstari wa 11 naye anaeleza hivyo hivyo, wale wakamuona wale wazee halafu wakara siku hiyo kwenye mlima wa Sinai. Naomba uelewe hivi, huko kuona ni kitu gani? Maana amesema hawezi kuniona mwanadamu akaishi. Ndiyo hii unaiona akafanyika, maana yake waliona kwa kumsikia na walichoona ni utukufu wake, hawezi kumwona wakaishi. Sasa ngoja nirudi hapa kidogo kwa dakika hizi. Rudi kwenye ile Injili ya Yohana 1 mstari wa 18. Sikiliza anasemaje hapo?
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu aliyemwona nani?
Mungu.
Aliyemwona nani? Wakati wowote.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, aliyemfunua.
Aha. Huyo ndiye Neno hilo linasema hivi, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mwanadamu yeyote amewahi kumuona huyo anayeitwa Mungu, ila ambaye wamemuona ni nani?
Mwana.
Mwana pekee aliyefanywaje? Na hawajamuona. Sikiza vizuri, wamemuona kuanzia lini? Kuanzia mwanzo mpaka huyo ndiye waliyemuona, ila Baba ng'o. Sasa naomba sikiliza vizuri sasa, nenda Yohana, kwa sababu Yohana 4 mstari wa 24 anasema Mungu ni roho, ndio maana hawezi kuonwa. Sikiliza vizuri hapa, Luka 24:39.
Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe.
Aha. Mimi mwenyewe.
Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo.
Muone, Ndio maana sikiliza vizuri ninachosema, huwezi ukamwona Mungu ukaishi na ni mwanadamu, huwezi. Huwezi. Sasa ni nini kinachosemwa hapa? Nini kinasemwa hapa? Yohana Injili sura ya 5 mstari wa 18 hadi mstari wa 24. Hebu nenda haraka kidogo hapo.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
Aha. Alimuita Mungu baba yake, Yaani wakati anasema yeye ni baba yangu, uelewa wake wakati anatamka ilikuwa ni huu, yeye na baba ni sawa sawa.
Basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda.
Aha. Ndio. Aha. Baba analitenda.
Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile.
Aha. Ndio.
Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe.
Ndio.
Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili ninyi mpate Staajabu.
Atamuonyesha, Fungu la ngapi hilo?
La 20.
Aha.
Maana kama Baba wafufuavyo wafu
Kama Baba anavyofufua wafu na kuwauisha, urudisha kwenye uhai,
na kuwauisha, vivyo hivyo na Mwana anawauisha wale awatakao.
Vivyo hivyo na yeye anafufua.
Tena Baba, fungu la 22. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
Aha. Ndio. Wanavyomheshimu Baba.
Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka, yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Kuingia uzimani. Nenda sura ya 8 ya Injili ya Yohana mstari wa 18 hadi 24. Soma.
Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia.
Anajishuhudia mwenyewe, naye anamshuhudia.
Basi wakamwambia, yuko wapi Baba yako?
Kamwambiaje? Baba yako yuko wapi?
Yesu akajibu, mimi hamnijui, wala Baba yangu hamjui.
Kawaambia, hamnijui mimi, na Baba yangu pia hamjui.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu.
Aha. Mpaka 24.
Maneno hayo aliyasema alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina.
Chumba cha hazina.
Wala hakuna mtu aliyemkamata kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
Kwa sababu Ilikuwa haijaja bado.
Basi akawaambia tena,
Sasa sikiliza sasa alichoeleza.
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Aha. Ndio. Mtakufa katika dhambi yenu.
Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Aha.
Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua?
Ndio. Anajiua huyu ni?
Kwa kuwa asema mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Kawaambia, ninyi ni wa chini na yeye ni wa wapi?
Wa juu.
Wa juu. Halafu ninyi ni wa dunia hii, mimi sio wa hapa.
Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambia ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye.
Msiposadiki ya kwamba I am. Kwenye Kiswahili na hiyo ya Kiingereza unaweza usione kabisa kitu hicho. Hii inaitwa assertion. Assertion maana yake ni madai ya uungu. I am. Yaani maneno yanayosema mimi ndimi fufuo na uzima, mimi ndimi sijui hiki na kile. Kwenye Kiswahili na Kiingereza huwezi jua, lakini alichokuwa anadai msiposadiki ya kwamba mimi ndiye, ile neno ego eimi, msiposadiki I am, ambayo lina maana ya mwenye uhai, yeye ambaye yuko, ambaye yuko. Ndio ile kwenye ile kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, Musa nenda uambie mimi niko ambaye niko, I am who I am. Yani hiyo ndio unayosikia hapa Yesu anahitaja katika lugha ya Kiyunani, msipoamini mimi ndimi, halafu
mtakufa katika dhambi zenu.
Mtakufa kwenye dhambi zenu. I am. Kisha nenda ile sura ya 16 mstari wa 28 hadi 31, Injili ya Yohana.
Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba.
Nalitoka kwa Baba, halafu Na kwenda kwa Baba. Sikiliza vizuri sasa.
Basi wanafunzi wake wakasema, tazama, sasa wasema waziwazi, wala uneni mithali yoyote.
Aha. Ndio. Unasema waziwazi. Halafu
sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu.
Ulitoka kwa Mungu.
Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa?
Kawaambia, Sasa mnasadiki?
Tazama saa yaja.
Komea hapo. Mnasadiki? Sasa tunajua wewe umenena sasa wasiwasi. Sasa sikiliza kidogo. Aliposema ile ya kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu ila MUNGU MWANA, hiyo lugha sio kwa maana ya kwamba alipofanyika mwili. Inaanza tangu mwanadamu kuumbwa, hakuna amewahi kumwona Baba. Ndio maana anasema hamumjui, mimi ndiye nayemjua kwa sababu nimetoka kwake, halafu narudi tena kwa nani? Kwake. Na Biblia inaeleza amekuwa naye, ndiye aliyekuweko, Ndiye aliyeumba. Wakolosai 1:15. Pekee yake vyote viliumbwa kwa yeye. Maana yake ni hivi, ukianzia Musa kichaka kinawaka moto na alafu akiteketei. Nenda kwa wakina Nuhu aliposema nao, nenda kwa aliyetembea na Enoke kabla ya kina Nuhu, nenda uone aliyemwita Ibrahimu, huyo aliyemwambia mimi ni Yehova, huyo aliyezungumza mpaka pale kwenye mlima Moria, huyo aliyehubiri kwenye mlima wa Sinai, huyo aliyewavusha wana wa Israeli, huyo aliyefanya hiki na kile. Hakuna, yani yale maneno yote Yehova, maneno yote mimi niko ambaye niko, kauli hizo zote za El Shaddai sio Baba. Yani Biblia nzima unayoisoma, unayemsikia Mungu akasema, sio Baba, ni MUNGU MWANA.
Amina.
Naomba mtu mmoja aje anisomea. Njoo, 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 mtu mmoja ambaye mwalimu wake wa kumfundisha kusoma na kuandika hakufa akawa bado hajamaliza kusoma. Na kuna wasomaji ambao mwalimu wao alikufa mapema, na mimi sina shida nao, maana alikufa mapema. Sasa maana tu kidogo hapa nahitaji nisome hapa ili watu wa Mungu hapa wasikie, na ni vizuri wakisikia. Hiki kitabu ninachosoma hapa ni kitabu cha Wazee Manabii, kurasa wa 383. Wazee na Manabii, ukurasa 380 na ngapi? Nimesemaje? Ukurasa 380. Naomba usome kuanzia hapo tangu. Soma kabisa wasikie.
Tangu dhambi ya wazazi wetu wa kwanza hakujatokea mawasiliano ya moja kwa moja baina ya Mungu na mwanadamu.
Hakuna mtu amewahi kumuona Mungu Baba. Soma.
Baba ameuweka ulimwengu mikononi mwa Kristo,
Mikononi mwa mwana,
ili kupitia kazi yake ya upatanisho aweze kumkomboa mwanadamu na kuthibitisha mamlaka ya utakatifu wa sheria ya Mungu.
Ndio.
Mawasiliano yote baina ya mbingu na jamii ya wanadamu,
Mawasiliano mangapi?
yote
Baina ya mbingu na nani? Aha.
walioanguka yamekuwa yakifanyika kupitia Kristo.
Aha. Kupitia Kristo.
Mwana wa Mungu ndiye aliyewapatia wazazi wetu wa kwanza ahadi ya ukombozi.
Yule aliyesema kwenye bustani ya Edeni, naweka uadui kati ya uzao wako na uzao huyu wa mwanamke, sio baba, ni mwana. Ambaye Biblia inasema Adamu akasikia sauti ya Mungu ikitembea bustanini akajificha. Huyu aliyesema uko wapi Adamu ni mwana. Endelea kusoma.
Yeye ndiye aliyejidhihirisha kwa wazee wetu wa imani, Adamu, Nuhu, Ibrahimu, Isaka, Yakobo na Musa walifahamu Injili.
Wapi hao? Adamu, Nuhu, Ibrahimu, Isaka, Yakobo, wote hao walifahamu Injili. Yaani aliyejidhihirisha, aliyenena naye sio baba, ni mwana, Yehova huyo. Endelea kusoma.
Waliutazamia wokovu kupitia mbadala na mdhamini wa mwanadamu.
Ndio,
Watu hawa watakatifu wa zamani walidumisha mawasiliano ya kina pamoja na Mwokozi ambaye angekuja ulimwenguni mwetu
ndio, na Mwokozi ambaye angelikuja atafanyika mwili.
katika mwili wa mwanadamu.
Ndio,
Na baadhi yao walizungumza na Kristo na malaika wa mbinguni uso kwa uso.
walizungumza naye uso kwa uso.
Kristo si tu kwamba alikuwa kiongozi wa Waebrania kule jangwani, malaika aliyebeba jina la Yehova
Aha. Ndio Yehova unayosikia hapo.
na ambaye akiwa amefunikwa katika nguzo ya wingu
Ile nguzo ya wingu unayoiona alikuwa ni yeye amefunikwa kwenye nguzo ya wingu.
alilitangulia na kuliongoza jeshi hilo, bali yeye ndiye aliyewapatia Israeli sheria.
Ndio, ndiye aliyowapatia Israeli nini? Hapo amekupeleka mlima wa wapi? Huyu aliyesema mimi ni Bwana Mungu, na lile neno Bwana ni Yehova, ndiye aliyehubiri, ndiye aliyeziandika, ndiye aliyempatia Musa.
Halafu watu wanakusema oh, huyo hamuna. Anasema Mungu na anaitwa nani? Wanasema ni Yehova, na ndio huyo anayezungumza. Soma.
Katikati ya utukufu wa kutisha wa Sinai, Kristo alitangaza, watu wote wakasikia amri zile 10
Hey, Kristo ndio aliyetangaza yeye, Ndio
za sheria ya baba yake. Yeye ndiye aliyempatia Musa sheria iliyoandikwa mbao za mawe.
ndio Aha.
Kristo ndiye aliyeongea na watu wake kupitia manabii.
Ndiye aliongea na watu kupitia manabii.
Mtume Petro aliandikia kanisa la Kikristo, anasema kwamba
Komea hapa. Yaani hii Biblia hii Biblia ulio nayo, hakuna mara popote Baba amenena na mwanadamu, na Kristo pekee, Mungu Mwana, ndiye aliyefunuliwa tangu tu dhambi inaingia, ndiye aliyefunuliwa kwao, lakini hatuelezwi matumizi ya cheo cha Mungu Mwana yalianzia wapi na lini, hatuelezwi. Ukishaingia huko utafuga minyoo. Kufanyika mwili, Mariamu alipotaka ajue inakuwaje, niambie inavyokuwa, akasema wewe sikiliza, Roho Mtakatifu atakufunika na nguvu zake zitakuijilia. Full stop. Huwezi kukokotoa vile alivyofanyika mwili. Moja. Mbili, huwezi kokotoa matumizi ya Mungu Mwana yalianzia lini, hakuna. Tatu, huyu anayesema mimi ni Yehova, uende katika njia zangu, huyo ni Mungu Mwana. Ndio maana yeyote anayesema Yesu Kristo sio Mungu, hana Biblia, hana Mungu, ni mpagani. Mwangalie jirani yako kama anasinzia. Hii sio saa ya kusinzia. Yeyote anayesema Yesu sio Mungu, wakati yeye ndiye agano, yani Mungu unayemsoma kwenye Agano Jipya, unasoma Elohim, unasoma Yehova, unasoma El Shaddai, unasoma sijui, huyo ni Yesu Kristo, Mungu Mwana. Ndiye anayemwambia Musa, mimi niko, I am who I am, the living God. Halafu leo watu wameshiba wali maharage, Yesu Kristo sio Mungu. Jioni hii ya leo ukimkosa huyu hauna Mungu. Ndiye aliyefunuliwa huyo pekee. Ndio maana msisikilize chochote kinachomuondoa kwamba Yesu sio Mungu. Ndio huyo aliyenena na wazee Agano la Kale, ndiye aliyejifunua. Yaani hakuna baba aliyejifunua kwa mwanadamu yeyote. Biblia nzima aliyenena na aliyetokea bustani ya Edeni kwa Adam, huyo ndiye Yesu Kristo, Yehova. Wangapi mpaka sasa wanaamini kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu za milele? Simama kama unaamini hivyo, simama pale ulipo. Hii ndio tunayoapishwa kubatizwa. Hii ndio imani inayoshikilia. Unasimama kwa sababu unaamini, ninaamini kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho. Nani? Ndio maana naambia Filipo, ukiniona mimi umemwona yeye, mimi ndiye niliyefunuliwa. Exogomai, exomai manake out from, lakini hatuambiwi how wala hatuambiwi when. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa mafunuo ya neno lako. Asante kwa sababu umekusudia kutuokoa unapotusimamia katika imani hii na kutubariki, kunena na watoto wako wale walio na mashaka, wanaohitaji kujua. Tuorekeze Mungu wetu na utuwezeshe kunena wewe peke yako, ukaweke uwezo Roho Mtakatifu atakaye tuokoa wote. Na asante kwa kutusamehe ikiwa kuna mahala tulidhani sio wewe, wakati ni wewe uliyefunuliwa. Na hivyo Mungu wetu, imarisha imani yetu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina.